Utasamehewa dhambi. Alafu sasa ukae kwa Mungu vizuri. Sawa? Dada yangu huyu amevaa nini? Nataka nikuombee kwa sababu hata usiku wewe unaota ndoto mbaya. Unasema uongo sasa. Wewe unaota usiku ndoto mbaya mbaya. Mamako yuko hapa. Ni kweli vile nasema?
Eh.
Unaota vitu vibaya vibaya vya maajabu tu. Unaona ukikuwa serious na Mungu sasa, wewe ni mwimbaji mzuri. Mimi sikujui, lakini wewe ni mwimbaji mzuri. Ama nasema uongo? Ni ukweli. Na ukikuwa serious ni vile tu umejaza mitani mitani mingi. Ukiwa serious utaona mambo yako yatabadilika na Mungu atakuinua. Bwana asifiwe. Habari ya
Nzuri.
Habari ya wewe?
Nzuri.
Uko mzima?
Ni mzima.
Sawa. Usijali, tutaongea baadaye. Ingine sitakuongelesha sasa. Aliko Yesu mama. Umekuja kuokoka nyanya yetu ama umekuja kwa mahitaji?
Nimeokoka lakini nimerudi nyuma.
Sasa sijaita watu wa mahitaji.
Nikirudi nyuma.
Alirudi nyuma. Oh, pole.
Na nimeokoka lakini nimerudi nyuma.
Karudi nyuma. Sasa leo tutakupeleka mbele kwa imani.
Leo nikakuja kuja nifanye kuombea.
Unaona huyu nyanya yetu miaka yake iliyopo na anaweza akatii sauti ya Mungu. Lakini watu wa siku hizi ni wadogo, hata hawajui kama tutafika miaka hii, lakini tunadhihaki mambo ya Mungu. Huyu ni nyanya yetu, umri wake ni mkubwa sana, hata sistahili hata mimi kumwambia chochote, neema tu ya Mungu, lakini he can obey the voice of God. But men of today, watu wa leo wanaweza wakaona ni matani, lakini wacha itendeke tu mapenzi yake. Inua ni mikono yako. Inua mikono yako sasa, utaondolewa kwa ndoto mbaya. Dada yangu, nimuulize swali kwanza huyu. Uliambia mtu ukiwa mkubwa utakuwa daktari?
Ha?
Uliambia mtu ukiwa mkubwa utakuwa daktari?
Bado.
Uliweka kwa moyo wako? Hautaki kuambia watu. Sasa mimi nimejuaje? Mbona hukuniambia na nimejua? Nimeshangaa nimejua. Mungu atakusaidia. Utakuwa kile umekuwa ukiwaza na ukaficha kwa moyo wako. Roho Mtakatifu ananiambia utakuwa hivyo. Sawa? Ni usome vizuri na utaenda nchi ya Canada. Umenisikia? Utaenda nchi ya Canada. Ukikaa vizuri na Mungu. Kuna ndugu tulikuwa kuna mkesha, kuna mtu mmoja kanisani. Ndugu tu tulikuwa na mkesha wa first. Sister yake akaja. Huyo sister yake alipokuja, nikaongea na sister yake. Nikaomba, nikamwambia naona ndugu yako akiwa ameweka vile vitu vya daktari hapa. Lakini yuko si nisema London ama wapi? London. German. Yuko German lakini ameweka. Na huyo brother hakuwa na mawazo ya kuwa nini kwamba ataenda German. Nikamwombea. Sasa hivi ninavyosema yuko German na ni daktari. Alisomea udaktari, anasomea udaktari. Hata alipiga picha siku moja akatutumia akiwa amevaa hizo mavitu. Sasa kile nakwambia utaenda Canada itatendeka. Bora tu ukae na Mungu. Na hakuna mchawi atasimamisha. Na yule mchawi atasimamisha, amesimamisha jamii yake yote. Yake sio yake. Naongea na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Hakuna mchawi, wale wakoroga watu wasiendelee. Kama wako area hii watu warogi warogi. Hey. Tukimaliza kesho hapa. Tulikuwa kwa Watamu tunahubiri. Crusade. Pastor. Bwana asifiwe Pastor. Bishop. Sijui kama kuna wachawi area hii. Wamejaa. Bishop ameambia wengi. Kweli. Sasa wacha nitoe tangazo, taarifa hapa. Tangazo, tangazo. Tunaombea wachawi wote Mungu awasamehe, muokoke before Jumapili kesho. Semeni amina. Tulienda Watamu tukahubiri. Wakati nahubiri siku ya kwanza Friday kwa crusade, kuna kamzee kamoja kwa anavaa kikoi ka brown, kalikuwa kamejificha kachawi, kanasumbua watu. So Roho Mtakatifu akanifunulia nikiwa katika madhabahu. Akasema kuna mzee anavaa kikoi ya brown.
Roho Mungu anasema ikifika Jumapili kama atakiri, Mungu atamuondoa. Ah, sasa kijana mdogo utaniambia nini wewe? Akapuuza. Ilipofika Monday sisi tukaondoka, tukarudi zetu Kilifi. Tulipokuja Kilifi after one week kukaimbwa tuonane, sijui ni milele ya wapi. Sasa ninavyosema kaburi yake iko na nyasi, hata ilipotea. Ile neno tunaongea hapa kesho, kama kuna mtu unaroga watu, badilika kesho.
Amen.
Badilika kesho. Makao wacha Kristo akalie.
Amen.
Semeni amina. Sisi tunaombea rehema, Mungu awasamehe. Na ndio maana tumekuja kuwasamehe. Sema amina, Yesu awasamehe. But kubaliana na huyo Yesu. Na kama utaweka vitu vyako jiwekee wewe mwenyewe ukikula peke yako. Sio sawa hiyo? Usitatize mwingine. Ukiweka kama vile tunahubiri tunajiwekea sisi. Na Bwana atabariki. Nataka niwaombee. Sasa utaenda Canada. Nini Canada? Na Mungu atakuwa na wewe. Na Mungu atakusaidia. Si nimwambie kile Mungu atamtendea. Ayushi mzazi wake angelikuwa kwa hapa angeandika haya maneno. Kwa sababu huyu mtoto Mungu atamsaidia ataenda Canada. Number 2, hataolewa na Mkenya, ataolewa na Black American. Sio wa kutafuta kwa internet, ni Mungu atamuunganisha naye. Lakini haya yatafanyika wakati umekaa na Mungu, ndio atatimiza hayo mambo. Unasikia? Maana ni mambo ya Mungu haya. Tuko kwa mkesha, dada mmoja nikamwambia, dada, mume wako yuko Mariakani na anafanya Kenya Power and Lighting. Sasa ninavyosema ameolewa na mtu wa Kenya Power and Lighting. Yuko ama hayuko?
Yuko.
Alikoko hana habari hizo. Kwa nataka nikwambie wewe utaolewa na mama. Ananiangalia kweli. Sasa hiyo nakwambia Mungu atakutendea. Mume wako atakuwa Black American wakati wake ukifika, lakini ukiwa na Mungu. Ukitoka kwa Mungu maneno haya hayatafanya kazi, maana ni ya Mungu kupitia roho yake. Umenisikia? I wish kesho mnaweza mkaja na mma. Kuja tu nikae, ni hata after crusade naweza nikaketi nikamwoshe. Akulee tu vizuri na Mungu. Wewe ni wa baraka sana. Naitwa nani?
Saumu.
Saumu. Saumu utaenda mbali. Saumu si wewe ikiwekwa kwa pilau inatengeneza harufu nzuri. Unaona maisha yake ni mazuri. Yataleta ladha kwa watu katika jina la Yesu. Nisikia maneno madogo tunakwambia tu polepole, lakini haya maneno ni mazito, yanavunja kila vizuizi viko mbele yako na utaona Mungu. Sawa dada yangu, Mungu akubariki sana. Inueni mikono yenu tuokoke. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike Kitabu cha uzima.
Kuanzia leo ninamkataa shetani na mkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Kuanzia leo namkataa shetani, namkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yangu Katika jina la Yesu.
Laana na uchawi na ushirikina hautakuwepo katika maisha yangu, na sitaanguka, nitasimama nimtetee Bwana Yesu maisha yaliyopo na hata yajayo katika jina la Yesu.
Laana na uchawi na ushirikina hautakuwepo katika maisha yangu, na sitaanguka, nitasimama, nimtetee Bwana Yesu maisha yaliyopo na hata yajayo Katika jina la Yesu.
Yesu usiniache, unisaidie nisimame imara mpaka utakaporudi katika jina la Yesu.
Yesu usiniache, unisaidie, nisimame imara Katika jina la Yesu.
Baba, ninawaombea watumishi hawa leo, umewasamehe dhambi na umewaandika kitabu cha uzima, umewaondolea maovu yote na dhambi zote. Kwa macho ya mwanadamu anaweza kuonekana kawaida, lakini mbele za macho yako wamevishwa vazi jipya. Natangaza ushindi wa kusimamia imani in the name of Jesus. Hata nyanya yetu aliyerudi kwa Mungu, wacha akamalizie na ushindi. Hata wote waliorudi na waliokubali Kristo, mkono wa Bwana uwe juu yao leo. Vile ulivyonisaidia ukawasaidia, vile unavyonipigania ukawapigania. Katika jina la Yesu Kristo nimewaombea na kuwabariki. Sema amen.